Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na ushuhuda wangu kwa uchache. Ninakujia na ushuhuda wangu kwa uchache, lakini pia nimeuambatanisha na somo ambalo linasema ya kwamba dhambi ilivyo na uwezo wa kuvuta hatari kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya mtu yeyote. Nataka nikwambie ya kwamba mwanadamu alivyoumbwa alikuwa hana hatari yoyote, lakini baadaye, baada ya maisha ya kuharibu vingi, hatari nyingi zikawa zinamjia. Sasa mimi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya wokovu wake na kwa ajili ya kunibadilisha hata kwa kiwango hiki ambacho nimeweza kufikia. Ilikuwa ama yalikuwa sio mapenzi yangu kuwa jinsi nilivyo, na ilikuwa sio tegemeo, yalikuwa sio mategemeo yangu kuwa jinsi nilivyo, na pia sio matarajio yangu kuendelea ninavyoendelea. Lakini yeye aliyenifanya kuwa hivi, yeye aliyenibadilisha ndiye anayenifanya kuwa hivi. Watu wengi sana hujiuliza, mbona ni kama una misimamo yako ambayo haifanani na wengine? Kwa nini uko hivi? Mimi jambo ambalo linanifanya kuwa na misimamo ambayo niko nayo mpaka sasa ni ushuhuda nilionao. Ushuhuda nilionao ndio chanzo cha misimamo yote nilionayo. Kama unavyoona, mimi ni kijana. Ni kijana ambaye kwa vyovyote vile miongoni mwa vijana unaweza ukaniita pia kijana. Ndio maana pia hata watu wengi huanza kusema nyie vijana, nyie vijana tu. Mimi ni mzaliwa wa mwisho kwa baba na mama, lakini ni wa nusu mwisho, wa pili mwisho tunasemaga kwa lugha zetu zile, kwa sababu baada ya hapo mama alizaa na baba amezaa. Kwa hiyo mimi ni wa mwisho kwa wao wawili, lakini kuna mdogo wangu wa mwisho kwa mama. Mimi niliishi maisha ya ukorofi sana kwenye maeneo mengi ambayo kwa namna yoyote ile vijana ambao tuliishi nao pale CE walijua ukorofi wangu, fujo zangu kwenye mipira na maeneo kadha wa kadha. Ilikuwa kila mahali tukienda, ugomvi ukitokea, basi asilimia kubwa ujue msababishaji ni mimi. Baada ya hapo umri ukakomaa kidogo, nikaanza maisha ya kutongoza mabinti. Pamoja na yote, si kana kwamba eti nilikulia maisha ya kipagani. Amna. Mamangu ameokoka na ni wokovu ule wa kwao wa Bwana asifiwe ule. Lakini pia nililelewa tu kwenye familia ambazo zimeokoka, walikuwa wanaingia kanisani. Kwa sababu hiyo niliendelea huko nikiingia kanisani, lakini baadaye nikaanza maisha mabaya ambayo maisha hayo Nilijichanganya kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, niliingia kwenye system za wanawake. Jambo la pili, nilikuwa ni mkorofi sana. Nilipoingia maisha hayo, kama unavyojua mambo ya wanawake inaingia pamoja na dhambi ya uongo, pamoja na dhambi pengine ya kuwa mtu mwenye asiyesikia nafsi kaza kaza. Nikaishi maisha hayo ambayo nilianza kustuliwa mwaka 2016, 2015, 2016 nikastuliwa. Niliumwa ugonjwa ambao kwa vyovyote vile asingalikuwa Mungu nisingalikuwapo. Nikaendelea kuishi. Ugonjwa huo ambao ninasema hapo ilikuwa ni sumu ambayo ilikaribia kabisa kuniondoa. Nakumbuka tuliila wawili, mwenzangu alikufa na mimi nikabaki. Sijajua Mungu alikuwa na malengo gani na mimi kuniacha kwa kipindi kile, kwa sababu sikuwa na haki yoyote ya kubaki hai. Ikatokea tukaja Marekani. Tulipokuja Marekani nikaendelea, nikaenda shuleni huko ambako nilijifundisha tabia nyingi ambazo sio nzuri. Ilikuwa ni shule ya kukaa. Ndio maana pia huwaga nikipata nafasi yote ya kuongea na wazazi, napendaga kuwaambia iweni na urafiki na watoto wenu, kwa sababu uharibifu mwingi tulionao unasababishwa na mazingira ambayo tunayaendea ama tunayoyaishi. Sasa nilipotoka huko nikaja nyumbani nikaanza kuishi maisha mabaya. Tabia ile ya kutongoza mabinti sikuacha. Huko shuleni nilikuja na higa tabia ya kuangalia video chafu pamoja na kujichua, ambayo ilikuwa maisha yalinitesa mpaka nimekuja tena kupokea wokovu wa kweli. Yalinitesa sana, ila kwa wakati huo nilikuwa nashiriki vipindi kanisani. Ndio maana pia napendaga kuongea, kuingia kanisani haijatosha kutuambia sisi kana kwamba umeokoka. Ndio maana leo kwenye makanisa tumejaza watu wengi ambao hata Kristo Yesu akija leo mbingu hawawezi wakaiona, kwa sababu kuingia kanisani kwenyewe hakutoshi. Yanahitajika maisha matakatifu, na ukiishi utakatifu, hata kama ukikaa nyumbani uko vizuri. Najua wataalamu wataniambia, Ibrania alisema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Sawa, lakini tukiwa na faida gani tunapokusanyika? Tukiwa na faida gani tunapokusanyika? Hatukusanyiki kwa sababu ya kufanya show. Tunakusanyika kwa sababu kuna faida tunahitaji. Kwa sababu hiyo, mkusanyiko wowote usiokuletea faida, hata ukiuacha, andiko hilo alikuhukumu kwa vyovyote vile. Baada ya hapo nikaendelea kuishi maisha hayo. Nilipomaliza shule, basi ikanibidi nirudi nyumbani, ambapo nilianza sasa kupigwa na upepo wa kila aina. Katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 na mstari wake wa 15 anasema hivi: basi itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yote, maagizo yake na amri zake alizokuagiza hivi leo, ndipo zitakapokujia laana zote hizi na kukupata. Biblia imetuonyesha msingi mzuri kusema itakuwa usipotaka.
Kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia kutenda yote aliyokuagiza, ndipo zitakujia laana zote hizi na kukupata. Hapa najaribu kuonesha mwanzo wa hatari ambazo zilianza kunikuta Marekani hapa. Shetani yupo, Mungu yupo. Na shetani kuna wakati anatufikia na anatupiga kwa sababu ya maisha yetu mabaya. Baada ya hapo mimi nilianza kukutwa na hatari. Nilifanya ajali 4, ambayo ajali moja ukinitizama vizuri kwenye uso, ukinisogelea vizuri, unaweza kuona kalama kwa mbali sana, kwa mbali. Lakini kwenye mkono huu ni ajali nyingine ambazo kwa vyovyote vile sijajua ni wingu gani ambalo lilinilinda nikawa nimepona kwenye ajali hiyo. Na baadaye nikaja nikafikiri sana. Mchungaji mmoja Mukala Jedoni akawa ameniambia, wewe usipotaka kuokoka utakufa. Lakini zaidi ya yote, pamoja baada ya hapo nilifanya hatua ya kubatizwa. Wokovu wa kuingia moja kwa moja. Yaani wokovu hauingii tu baada ya kubatizwa. Amna. Ambapo baadaye niliendelea na dhambi zangu. Lakini mpaka nilipokuja kuanza kuiogopa dhambi, ilikuwa ni baada ya kupitia hatari nyingi sana. Mimi nimenusurika kufa vya serious zaidi ya mara 4. Nimewahi kuishi nje ya dunia nikiwa na maana ya kuzirai ama kuzimia masaa zaidi ya 10 na. Leo hii kuna mtu ananiona mimi ni mkali, kuna mtu ananiona mimi ni ujana tu. Tunaishi hapa na kama mpaka leo tunaendelea kuambia watu waache maisha ya dhambi, ni kwa sababu tumeiona hasara ya dhambi. Dhambi ndio kitu pekee ambacho kina uwezo wa kuvuta, sio kufuta, kuvuta. Kufuta ni kufuta RS, alafu kuvuta ni kukokota. Dhambi ndo etin, ndo smako ambayo ina uwezo wa kushikilia hatari kwenye maisha yako. Mimi huyu niko hapa, hata kama baadaye nilikuja kupigiwa simu na watu wa familia nyumbani kusema basi hayatakupata tena hayo, tumeshindwa, ndio tumeshindwa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama walikuwa wananitafuta watu wa nyumbani, kilichosababisha watu wa nyumbani wanipate zilikuwa ni dhambi. Na yasije yakakutuma kukwambia walikuacha ndio maana wako vizuri, hamna. Ninaishi mpaka leo na pengine labda natafutwa haiwezekani, ni kwa sababu ya mfumo wa maisha niliochagua kuishi sasa. Kwa sababu hiyo, maisha ya dhambi ndio maisha ambayo yanakokota hatari kwenye maisha yetu. Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema, ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yake yote, maovu yako yote, na akuponye magonjwa yako yote. Kanuni ya kutoka kwenye athari hizi kama za magonjwa, na misiba ambayo haikutarajiwa inakuwaga ni kutubu na kugeuka. Mambo haya hayamalizwi na kelele. Amna. Yaani mimi nakumbuka mama mzazi alianza kupiga kelele, ila bado haikusaidia. Ila nilipobadilika mpaka leo nalala kwa usingizi, usingizi unalalika. Kwa nini? Nimebadilisha akili, nimebadilisha mfumo wa maisha, imekuwa ni ulinzi kwangu. Kwa sababu hiyo, niongee kwamba dhambi ina uwezo wa kuvuta hatari kwenye maisha yako. Dhambi ina uwezo wa kukuingiza kwenye hasara ambayo hukutegemea kuingia. Leo nimebaki na kovu. Nimepona kufa mara kadhaa. Leo baada ya kuokoka niko hapa. Wachawi si kana kwamba eti wamekufa wote, wapo. Ajali si kana kwamba zimeisha, zipo. Lakini hata kama zikitokea hazina udhuru sana kwangu. Na najua ninapoongea haya shetani atajipanga. Lakini yote na yote ninajua Mungu aliyenisaidia kwenye matukio yote haya ambayo nimekuonesha hapa, bado mpaka hapa ana uwezo wa kunisaidia. Ndio maana mimi waga ni mkali kwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu najua italeta madhara tu kwenye maisha yako. Ila dhambi yenyewe unapokuwa naitenda ni nzuri sana, lakini ni kitu ambacho kina madhara makubwa mbeleni. Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia. Watu wengi leo tunapitia hatari, sio kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu ni mapenzi ya dhambi zetu. Hebu wewe jaribu, badilisha kwanza mfumo wa maisha, uone kama magonjwa yatakupatapata, uone kama yote yanayokukuta, hata vifo vingi ambavyo vinatukuta haraka haraka, uone kama vitakupata. Badilisha kwanza mfumo wa maisha, usikae tu unalaumu laumu. Badilisha kwanza system, badilisha kwanza style ya maisha, ibadilishe. Mimi baada ya kuokoka niko hivi, naendelea, na ni moja tu kati ya watu ambao kwa vyovyote vile hata wewe akili zako zinakwambia wewe ukiendelea unaweza ukaja kutokeza picha fulani mbeleni, na ndiyo matarajio yangu yalivyo. Kwa hiyo nilichotaka kuongea hapa ni dhambi iliniletea hasara sana kwenye maisha yangu. Dhambi ziliniacha na kovu. Unajua, ningekufa wakati ule, kuna watu wangesema tu RIP, wasijui kabisa nini kilichokuwa sababu. Kwa mzinzi, tabia nyingi chafu ambazo kivyovyote vile shetani anakupiga akiwa na haki, na Mungu hatafanya lolote. Yaani ndio maana Paulo amesema Mungu amemtuma shetani awapige ili wamtii Mungu. Upo wakati Mungu anaruhusu mapigo hata misiba kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, ili wanadamu tujue namna gani ya kumgeukia na kutubu. Ila leo mambo yalivyo, upatwe na hatari yoyote ni mwendo wa kulaumu, hakuna kujichunguza. Tufike mahali baada ya kupitia hatari tuwe tunajichunguza, tumekosa wapi, tumekosa nini? Mimi baada ya kujichunguza, mimi maisha yangu ni hivi jinsi yalivyo, akili zimetakata. Mimi ndio kupitisha mwezi sizini, mwaka sizini, mimi huyu mimi, wiki sizini, mimi huyu mimi. Amna bana, amna. Mimi kupitisha tu siku tatu, wiki moja sizini ilikuwa ni shida, ila leo hii miaka na mitatu na miwili na mwaka nipo tu. Na kwa kadri unavyozidi kuikimbia dhambi ndivyo hatari pia zinavyozidi kwenda zinakukimbia. Kwa kadri unavyoisogelea dhambi ndivyo hatari zinavyokusogelea. Isikie vizuri lugha hii. Nimesema kwa kadri unavyozidi kuisogelea dhambi ndivyo hatari zinavyokusogelea. Kwa kadri unavyokwenda unaikimbia dhambi ndivyo hatari zitakavyokwenda zinakukimbia.
Mimi nimeyaona kwenye maisha yangu. Kwa kadri nilivyokimbia dhambi, hatari zinanikimbia. Kwa kadri nilivyosogelea dhambi, alama ni hizi. Kwa hiyo dhambi huleta madhara kwenye maisha yako. Ndio maana takiwa uwe makini. Epuka maisha ya dhambi. Ishi sawa na Mungu anavyotaka. Amen.